Hilo unajifanya kwamba wewe ni msimamizi wa sheria, lakini wewe ndio mvunjifu wa sheria namba 1 Tanzania. Wewe Mlilo ni polisi, tena polisi mkuu. Unakuja no reform no election. Ni sheria wapi? Mimi ni mnini wa sheria? Ungekuwa ni mtu wa sheria lazima ungemfukuza huyu mwanamke hapo kuwa rais. Ungemkamata Kikwete, ungemtia ndani. Mauaji yote unayaona, watekaji wote unawajua, mnyololo wote unaufahamu, na wewe katika mnyololo na wewe umo Mlilo. Kuja kutuambia kwamba no reform no elections, eti hiyo sheria ya wapi? Hiyo ni sheria yetu sisi wananchi ambao hatumtaki Samia. Hatutaki vitu vinavyofanyika gizani, vya kuchagua wabunge wao, vya kuchagua watu wao, kuchagua wakina nani, Salima Kikwete, watoto wao, watu wao, vitu vyao, juu kote wameweka watu wao. Wewe unaangalia maslahi yako Mlilo. Pesa yako imeingia ndefu, Samia kakupa pesa ndefu na Kikwete, wanakuja kutuambia sisi wananchi tutishe. Ngoja tukwambie, kwenda hatuendi kuvoti. Ukavoti wewe na familia zako wewe Mlilo, akavoti watoto wa Samia, watoto wa Kikwete na watoto wa nani wa Mwinyi. Wananchi wote msiende kwenye mikutano yao. Hakuna atakayewafanya chochote, sio lazima. Ninajua watatafuta sheria ya karibu karibu, ajifanye kwamba ni ya miaka kadhaa, kwa sababu hao si ndio watunga sheria, wanasema tunatunga sheria, tunabomoa sheria. Watatafuta sheria ya juu ya nyuma kwamba kama huvoti au kama huvoti huwezi ukapata passport ya kusafiria. Na najua hicho ndicho kitu anachotaka kukifanya sasa hivi. Nimeambiwa na watu wa karibu. Kwani mnatukwaza sana. Watu wa mikoani, tunaombeni mwache vihelehele jamani. Mnakopewa kanga na vitenge na 50,000, 100,000, 100,000, mnapoletewa baskeli, pikipiki, wanatembelea V8 ya watu. Wanatembea magari ya gharama. Nyie mnapewa baskeli, mnaenda mnajazana. Hiyo baskeli itakusaidia nini kwa miaka 5? Itakupa kula? Hiyo pikipiki, hiyo 50,000, hiyo 100,000, 500,000 kwa miaka 5 atakao kaa madarakani na kutunyanyasa na mauaji. Tunaombeeni msiende kwenye mikutano. Tunawapenda sana jamani. Hawa watu hawafai, wameua sana. Kama nilivyoongea tena, watu ambao mna ndugu zenu ambao wako madarakani kwenye serikalini, ndio wapendwa wenu wanavyouliwa. Hawa rais kuja kutafuta kiki kwenye misiba ya watu, hawa maspika wa bunge. Mimi nilikuwa napenda sana Tulia. Tulia nilikuwa napenda sana, namheshimu. Lakini kwenye msiba wa Ndugai kwenda kusema kwamba sisi tunakupenda ni wengi. Ule watu wamekuja kwenye msiba pale, hakuna mtu amekuja kuongea, mnapeleka siasa kwenye misiba. Vyama vingine akiongea kitu cha namna hiyo unapeleka, mnaanza kuongea, polisi watasimamisha mapumbu pale, hata maiki watanyang'anywa. Lakini spika ambaye anasimamia spika kabisa, Tulia Ackson, ninakuheshimu sana, lakini kitendo cha kusimama kwenye msiba wa Ndugai na mnajua mmekifanya nini, unajua kabisa Samia amefanya nini kumuua huyo jamaa. Unasema kwamba sisi tunaokupenda ni wengi, wanaokuchukia ni wachache. Ngoja nikwambie we Tulia Ackson na watu wengine wote, wanaompenda Samia ni familia zake, labda na nyinyi mnaopewa hela ya kula. Tanzania milioni 60, 70 hatutaki hata kumsikia huyo Samia Suluhu Hassan wala Kikwete wake bwana wake, hatutaki hata kumsikia. Mtuelewe, hatutaki. Hata mnaona alivyotufanyia ndugu zetu, jirani zetu hapo wa Kenya, wale waandishi wa habari wamekuja kusikiliza nini? Kusikiliza kesi. Mnawakamataje? Mnawapigaje? Mnawafungaje? Bila nani Kenya kupaza sauti, walikuwa wanauliwa maskini. Lakini wamewapiga, wamewamaliza, wamefunga macho, wamewafunga midomo, anaenda kuwatupa kwenye mipaka ya Kenya na Tanzania. Too bad. Sio vizuri. Kikwete kitu anachokifanya sio kizuri kabisa, na wewe Samia. Haya mambo yatawatokea puani. Niko hapa. Mtakufa kwa kunyongwa nyie kabisa. Ninawaambieni ukweli kabisa bila kuwatania. Mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninawanyonga kabisa, tena nitawanyonga hadharani kama alivyofanya kwa nani?
Kwa Gaddafi, kama sikosei, Gaddafi ama nani yule aliyeuawa kabisa kwa kunyongwa hadharani. Kitu mnachokifanya ni kibaya sana. Watanzania wote msiende kwenye uchaguzi, msiende. Watanzania wote ambao mnajielewa msiende kwenye uchaguzi. Tumewapa hawa watu kwa toka uhuru, hamjazaliwa, sijazaliwa mimi, mpaka tumezaliwa tumekuwa huko madarakani, na bado vitu ambavyo wanakuja wanaahidi maji, wanaahidi umeme, yani vitu miaka yote hivyo hivyo. Tutaleta maji, tutaleta umeme, tutaleta barabara. Yani hakuna kitu kuweza kusema kwamba kaleta sasa hivi kwamba wananchi sasa hivi tunakuja kuwagawia hela kitita, kila mwananchi maskini tunamkabidhi hela afanye biashara, nchi imeendelea, nchi majanga matupu. Fikirieni, Dar es Salaam ni jiji kubwa sana. Ndio jiji kubwa, lakini maji hamna, umeme hakuna, barabara ukipita Manzese, ukipita huko Mailala, Matabata, mawapi, barabara hazieleweki, miundombinu haieleweki, njia hazieleweki. Kwa hiyo ninaombeni ndugu zanguni, hawa watu tuwatoe madarakani. Msiende kwenye uchaguzi, msiende kwenye mikutano yao, haina haja ya kwenda, tuwafukuze. Na hasa Samia anahitaji kunyongwa na Kikwete, hawafai kabisa. Polepole Mheshimiwa Polepole ameongea pale, uchaguzi msiende, hawa watu msiende kwenye mikutano yao. Na nyie, huu wizi wa CCM jamani, huu wizi wa kula, wa kutumia ID za watu wanaiba. Mimi nakumbuka hata kipindi kile marehemu Lowassa alivyohamia Chadema alikuwa ameshinda, maana kipindi kile aliwatetemesha wa watu, alikuwa ameshinda mpaka kutangazwa ilichukua muda, wakaanza kuchakatua wafanyeje kabisa kabisa kabisa. Jamani, Lowassa kipindi kile urais Chadema ilikuwa iko hewani. Chadema amekuwa anashinda, lakini ndio hivyo, hawa watu mifumo yao wanajua fanyeje kwa kweli, kusema ukweli tena. Na tukija kwa yani, kuna vitu vinaumiza sana kwa kweli, kama kutumia ID ya mtu mnachakachua, na sio mara moja mnachakachua nyie CCM. Hamfanyi kitu kizuri, hamfanyi kitu kizuri. Na huo mnyororo wa Kikwete, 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 wewe ndio kansa, yaani ndio kansa kabisa ambayo haifai kabisa, kansa isiyofaa kabisa kwenye jamii. Jamani wapendwa wangu, msiende kupiga kula. Mheshimiwa Polepole alikuwepo pale, anakuambia kula hizo, mpige kula, msipige kula. Yani uchaguzi washindi anakuwa wako hapo, kuanzia wadiwani, kuanzia watu wote. Jamani, tunaomba na baadhi ya CCM atoke waongee, lakini tungeomba sana na jamani, dini tokeni, Waislamu, Wakristo, ongeeni kuhusu mambo yanayoendelea. Tumenyonywa kwa muda mrefu. Ukisikia kwamba ID yako ile ID wakiiweka ile kwenye system, wewe ndio tayari wenyewe wameshachagua watu wao. Hii sio kitu sawa. Huo ni wizi, ni ujambazi, ni ujangili wa bila, yani wa live bila chenga. Huo ni ujangili kabisa yame jamani. Tunaongozwa na mijangili, mijambazi. Hapana, hapana, hapana. Inatosha jamani. Mwacheni Lissu, hana kosa. Mwacheni Lissu, hana kosa. Mwachieni haraka jamani, hana kosa Lissu. Mpambane na balaa lake. Huo wizi wenu muache kumzingishia zingishia vitu vya kipumbavu kwamba uhaini, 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 uhaini ndio vitu gani? Uhaini ndio vitu gani? Nchi imewashinda, acheni wanaojua kuongoza nchi waongoze. Naombeni ukweli, sema hawezi kutuongoza maisha yote. Inatosha jamani. Sasa toka uhuru hata aibu hamuoni. Muone aibu, Kikwete uone aibu. Matakoni, matakoni mwa Samia muda wote. Samia toka Ikulu hatukutaki. Haufai. Tunaomba vyama vingine vijitokeze, vitengeneze vyama vingine. Hivyo vyama vilivyotengenezwa Chauma na ACT Wazalendo hatuvitaki jamani. Hatutaki.